WCB ni lebo yenye wasanii wengi mno, na tutakayemzungumzia leo ni Zuchu ambaye nyota yake hakika imependwa na imeng'ara sana. Japo wengine wanasema kwamba ni uchawi, lakini hebu twende tuangalie kazi zake na jinsi alivyotoka. Tukianza kumwangalia Zuchu, wimbo wake wa kwanza, wimbo wa Wana ambao ulitoka mwaka jana 2020, ilikuwa ni tarehe 9 Aprili, iliwekwa kwenye akaunti yake ya YouTube kwa mara ya kwanza. Naweza nikasema ni wimbo wake wa kwanza kutambulishwa WCB. Na uwepo wake Zuchu au nguvu yake Zuchu ni kubwa sana kiasi kwamba kila msanii aliyepo pale WCB na nje ya WCB anatamani angekuwa ni yeye, yani angechukua nafasi ya Zuchu yeye msanii mwingine yeyote yule. Hebu tuende tukaendelee kumpekua Zuchu ni vipi, yukoje. Ukiangalia uimbaji wa Zuchu na kazi zake nyingi, kila kazi anayoifanya na kuiachia inakuwa pendwa na inakuwa bora zaidi. Kuna wasanii wengi sana ambao wametoka kabla ya Zuchu, lakini nguvu ya Zuchu, nyota ya Zuchu, uwezo wa Zuchu ndio unaozidi kumfanya ang'are zaidi. Kuna msanii kwa mfano, tukiachana na wasanii au tukiendelea tuangalie katika hiyo lebo, kuna msanii Queen Darleen ambaye ametoka muda mrefu sana, anafahamika, lakini ukianza kuangalia kazi zake na jinsi alivyo au ushawishi wake Queen Darleen na ukifananisha na Zuchu, Zuchu ana ushawishi mkubwa mno. Hebu tazama kwenye akaunti yake ya YouTube, Zuchu ana subscribers wengi mno kuliko Queen Darleen, lakini pia Zuchu na views wengi sana kuliko Queen Darleen. Nathubutu kusema kila kazi ya Zuchu iliyotoka au ameshirikishwa au ameshirikisha imekuwa ni kazi bora zaidi, na hata views inakuwa inatazama kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii, namaanisha YouTube, lakini hata platform zingine za uuzaji wa muziki. Ukiangalia Zuchu kazi zake alizozifanya ni nyingi sana, ambazo tofauti na watu wengine, na maanisha kazi alizozifanya Zuchu huwezi ukafananisha na kazi alizozifanya Queen Darleen. Yaani nyimbo za Queen Darleen zipo nyingi nyingi, lakini Zuchu toka ameingia mwaka 2000 kwenye game, mwaka 2020 kwenye game ya burudani ya mziki, na maanisha aliposainiwa katika lebo ya WCB alikuwa yupo kama yeye, na wimbo wake wa kwanza ameufanya yeye kama yeye. Na hii ni kawaida kwa WCB kwamba kila msanii anapotoka lazima atoe kazi zake mwenyewe, baadaye anaanza kushirikisha au kushirikishwa. Sasa kuna watu wanaozungumza kwamba huyu dada, huyu mwanadada, huyu mlimbwende Zuchu amekuwa na nyota nzito ambayo ni kali mno, na kutokana na nyota yake kila mmoja anatamani angekuwa yeye. Yaani nguvu alionayo Zuchu wengine wanaitamani wangekuwa wao. Hebu tazama, Zuchu ametoka mwaka 2020, ilikuwa ni Aprili, yani mpaka sasa hivi bado mwezi mmoja tu akamilishe mwaka mmoja, lakini subscribers alionao kwenye upande au ukurasa wa YouTube ni wengi sana mtazamaji, ni kama vile ameanza kufanya kazi miaka 10 au 5 huko nyuma. Kuna wasanii wengi sana wa Bongo Flava ambao views wao au subscribers wao wamekuwa hawalingani na wale alionao Zuchu. Ukiangalia kazi yake ya Sukari ambayo amelambisha watu, amelambisha wazee, amelambisha vijana, amelambisha kila rika, ni kwa sababu ya kazi zake au kazi yake hiyo Sukari ilivyopendwa na mapokezi mazito kwa watu.
Naweza nikasema ni moja ya ubunifu wake na kipaji alichonacho na sauti nyororo alionayo huyo Zuchu ndiyo inayomfanya aendelee kukusanya kijiji, na maanisha aendelee kuwa na watu wengi wanaomfuatilia katika mitandao ya kijamii. Hebu tuweke pembeni mbali na vitu ambavyo wanamsema kwamba huyu amejiunga Freemasonry, amejiunga Illuminati, kwa sababu yeye anasimamiwa na bosi mkubwa ambaye anaaminika kwamba yuko chini ya Illuminati au Freemasonry katika ulimwengu huu wa burudani. Ni maneno ambayo watu wanaongea, ni maneno ambayo kila mmoja anaweza kakaka yaongea, lakini hatuna ushahidi wowote, hatuna uhakika wowote, na hakuna sehemu yoyote iliyothibitishwa kwamba Zuchu au Diamond Platnumz wao wako katika kikundi cha Freemason, yani kikundi cha siri duniani, Freemasonry, Illuminati. Hakika ni nyota inazidi kung'ara kwake Zuchu, japo kila mmoja anaongea lake, kila mmoja anatamka lake, ila ukweli ni kwamba Zuchu ana kipaji kikubwa. Zuchu ana uwezo mkubwa wa kuimba, ana uwezo mkubwa wa kupangilia sauti, ana uwezo mkubwa wa kuandika mashairi yaliyonyoka na yaliyotulia. Na hicho kitu ndicho kinamfanya aweze kuendelea kuwa juu. Mtazamaji, hayo ni mambo ambayo yanazungumzwa, lakini kwa upande wangu mimi Zuchu nyota yake imezidi kupenya duniani kote, na na uhakika anakuelekea atakuwa mtu mkubwa sana katika ulimwengu wa burudani, na kama ataendelea kuwa chini ya uongozi wa WCB, kwa sababu hawa watu wanajua nini wanakifanya. Mtazamaji, ni maoni tu ya watu ambao wanazungumza tu mtaa huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini binafsi mimi naweza nikasema kwamba nguvu ya Zuchu, uwezo wa Zuchu ni mkubwa, hauwezi ukafananishwa na mtu mwingine yoyote yule, kwa sababu Zuchu ni Zuchu na wengine ni hao wengine. Niendelee kukukumbusha kwamba endelea kutazama video nyingi ambazo zipo kwenye akaunti yetu hii ambayo itakufanya uburudike, uenjoy, ufurahie mziki mzuri, ufurahie burudani, ufurahie nini kinachozungumzwa. Mtazamaji, naweza nikasema hivi pia, usisahau kusubscribe. Mtazamaji, kwa leo yalikuwa ni hayo. Unazungumziaje kwa upande wake Zuchu, kwa jinsi anavyojituma na jinsi anavyofanya kazi zake kwa bidii, kwa nguvu na kujituma kwa kiasi kikubwa sana? Mtazamaji, Zuchu ametoka mbali. Zuchu mziki wake ni mkubwa na ni mzito sana. Toa maoni yako kwa siku hii ya leo na sisi tuweze kuelewa nini unachokiwaza. Naweza nikasema bye bye, endelea kutazama video nyingine nyingi zilizopo kwenye akaunti. Asante, asante, bye bye.